Laughter of joy.
Mchana wa leo Mungu akupatie kicheko cha kweli.
This afternoon, may God fill you with the laughter of joy.
Mungu akupatie furaha ya kweli.
May God give you the full joy.
Kwa sababu vicheko vingi vinaficha aibu tu.
Because not every laughter, they are hiding so much shame, so much laughter.
Vicheko vingi vinaficha magonjwa.
They are hiding sicknesses.
Utampata mtu anateseka na magonjwa, lakini ukikutana naye anakwambia habari yako, uko sawa.
You meet someone suffering in illnesses, but you meet them. They ask you, how are you? Are you okay? I'm okay.
Hata ukimwangalia vile anafanya
And when you look at them, the way they are behaving, they are smiling, but not so okay.
niko poa, umetokea wapi?
Where are you from?
Nimetoka kuku.
I am from this side.
Uko sawa?
I'm okay.
Ah, mimi niko sawa.
I am okay.
Unamwona ana smile, lakini kumbe ndani analia.
And then you look at them, they are smiling. But instead, inside, they are crying.
Mungu akusaidie, akupe kicheko cha kweli.
May God help you to give you the right laughter.
Biblia inasema ya kuwa
And the Bible says,
Ibrahim akacheka.
Abraham laughed.
Ibrahim akacheka.
Abraham laughed.
Sababu ya Ibrahim kucheka, wakati malaika anamwambia mke wako atapata mtoto.
The reason for him to laugh, when the angel tells him that your wife will receive a child, conceive a child, he fell down on his face in laughter.
Kwa hiyo akaanguka chini kwa kicheko. Lakini hicho kicheko anacheka, anasema Mungu ulikuwa wapi wakati siku za huyu mwanamke zilikuwa?
But that laughter, he said, where are you, God? When the days of this woman were ripe, where are you?
Ulikuwa wapi? Nimetembea na wewe, umeniahidi mambo makubwa, nimeomba, nimefunga, lakini mke wangu hajapata mtoto, na sasa unaniambia atapata mtoto.
I have walked with you. You have promised me so much. I have prayed and fasted. But my wife has not conceived any. And now you're telling me she will conceive a child.
Na ndipo pale Ibrahim anasema, je, mtu wa miaka 100 kutazaliwaje mtoto?
That's why Abraham said, a man like me of 100 years, how will I have a child?
Je, mwanamke wa miaka 90 atazaaje mtoto?
A woman of 90 years, how will she conceive a child?
Kwa maana siku zake zimekwisha.
And therefore the day, they already know.
Tunamuona Ibrahim anaanguka chini, anacheka, lakini anayemtazama anaona ya kuwa Ibrahim iko sawa, Ibrahim anafurahi, lakini kicheko chake kilikuwa cha maswali.
We look at her, and Abraham is falling down and is laughing. But now the one he's saying that Abraham is okay. Abraham is happy. But his laughter was of questions.
Kicheko chake kilikuwa cha huzuni.
His laughter was full of grief.
Watu wengi wanacheka,
So many people are laughing today. They are laughing.
wanacheka. Ukipita barabarani hapa, kuna wenye wamefukuzwa manyumba hapa, kuna watu ambao wanaumwa, kuna watu ambao wanapitia mambo mazito, lakini ukikutana naye anacheka.
When you walk along the streets, there are those ones who houses have been closed down. There are people who are feeling so much pain. So many people are going through so much heavy things. But you meet them, they are laughing.